Naam, ndugu yetu, ukiachana na mbolea zile za kupandia zao hili la tangawizi, tulishawahi kuelezea kuhusiana na jinsi gani kuweza kupanda tangawizi na mbolea gani ambazo zinaweza zikatumika katika zao hili. Sasa katika yale masomo tulijifunza kuhusiana na upandaji tu kwa ujumla, jinsi gani mbegu zinavyoweza kuwekwa, mbolea unawekaje na jinsi na uchaguzi wa mbegu bora kwa ajili ya tangawizi. Yale masomo yapo ndani ya chaneli hii hii, unaweza ukayafuatilia pia. Lakini kama hujaweza kuyafuatilia na unayahitaji, basi utaandika tu hapo, nasi tunaweza kukutumia ukajifunza mengi sana kuhusiana na zao hili la tangawizi. Sasa baada ya kupanda zao lako, kitu gani ambacho kitafuata? Kitakachofuata hapa sasa ni huduma ambazo kuweza kuhudumia zao hili. Na hapa katika somo la leo tunakuangalia ni mbolea zipi ambazo zinawekwa katika zao hili la tangawizi mara baada ya kuanza kuota na hadi kuja kuvuna tangawizi zako, unatakiwa uweke mbolea gani? Sasa kwanza kabisa tutahakikisha shamba letu linakuwa safi. Yaani hapa tunahakikisha palizi inafanyika vizuri, shamba likishakuwa leupe kabisa, basi tunajihakikishia kabisa kwamba mbolea yetu tutakayokuja kuweka hapa itakuja kufanya kazi bila kuathiriwa na magugu au majani katika shamba letu hili la tangawizi. Sasa mbolea ambazo tunatumia hapa ni tunaweka hapa mbolea za NPK, lakini tunachanganya na mbolea ya urea, tunaweka kwa pamoja. Kwa hiyo mbolea hizi mbili zitasaidia huu mche kwa ajili ya kuweza kukua kwa haraka na kuweza kutengeneza pale chini matunda ambalo tunda la tangawizi lile litakuwa zuri sana. Kwa hiyo katika kusaidia mmea uweze kukua vizuri tunaweka hizi mbolea. Na hapo kama unavyoona, huyo ndio mkulima anaweza kufanya zoezi la kuweka hizi mbolea. Na ndugu yetu, tunaamini utakuwa umejifunza kwenye hili somo la leo. Sasa kama una swali lolote lile, yani kuna sehemu ambayo haijaweza kueleweka vizuri kwenye somo hili, tunaomba utuandikie hilo swali lako, nasi tutakujibu hapo hapo na au kulifanyia kazi hilo swali lako na kulijibu kama toleo la video linalofuata. Sasa tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za kilimo, na hadi wakati mwingine, kwaheri.